Maskini, msichana akipata mimba, especially huku kwetu Kilifi, msichana akipata mimba haendelei na masomo. Kwa hivyo akikatiziwa masomo ni kumaanisha future yake imekuwa interrupted. Kwa hivyo poverty kwa ile familia ni kama ambaye itazunguka itazunguka, lakini kuna impacts nyingi zaidi. Kuna hata health wise kuna impact na afya yake yeye kama msichana, afya yule mtoto ambao atamzaa, maanake hata akizaa yeye ni mtoto na bado anazaa. Kuna pia stigma. Unapata Kilifi mara nyingi wasichana wetu wakizaa ni kama ambaye worth yake ama tunahitaji
Value thamani.
Thamani yake.
thamani yake inashuka katika society, katika hata kuanzia pale kwa family, katika family. So unapata mzee sababu mtoto wake amejifungua hakumregesha shule, anamtafutia bwana pengine. Unapata msichana ana miaka 14, miaka 15, lakini ameolewa bibi wa pili, bibi wa tatu. Ni sababu familia imeona thamani huyo msichana imeshuka, na ni sababu alipata mimba. Lakini kupata mimba si mwisho wa maisha, sababu anaweza pata mimba na anaweza rudi shule na pia faulu. Manake wengi wamepata mimba, wamerudi shule, wamesoma, wamemaliza na future yao ikakuwa brighter.
Pengine uko na jambo la kuongezea, Madam Hela.
Kile kitu maybe ni kusema wazazi pia ni watilie mkazo ya kwamba kupata mimba sio mwisho wa maisha. Wanasema kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika.
Ndio.
Kwa hivyo ni mzazi atie moyo huyu msichana ya kwamba hata ukapata mimba sio mwisho wa maisha, bado maisha yanaweza kuendelea mbele.
Okay.
Na kuchangia pia ni kwamba sawa 50-50 umaskini, but huwa nasema hata sisi hatukulelewa kitajiri. Kama ni njaa tulilala njaa, kama ni nguo tulikuwa hatuna nguo, but unapata malezi, parenting ndio inachangia mahali pakubwa sana katika hizi mimba za watoto, tuseme si za mapema, za watoto za watoto.
Za watoto. Alright, mi nikiangalia impact in the society, pengine waziri uweze kuleta mchango wako kidogo kabla tujasonga mbele. Naangalia pia productivity ya society, yani jamii yote kwa ujumla. Tuseme ya kwamba kumekuwa shuhudiwa ongezeko la mimba za mapema Kilifi, Mombasa, Kwale, Nairobi. Productivity kumaanisha kwamba hata viwango vya elimu vya wanajamii ina kwamba inashuka, watu wanakosa sijui mawazo yako waziri unasema.
Yeah, hilo ni jambo muhimu sana kama ulivyosema kuhusu education, elimu, kwa sababu huyu msichana anapopata mimba ya mapema, tuangalie kwanza ni miaka mingapi, kwa sababu tunazungumzia kuanzia miaka 10 hadi miaka 19. Kuna ile early adolescent ya miaka 10 hadi 14, alafu 15 hadi 19. So unaona mtoto kwa mfano miaka 12 apate mimba ya mapema, huyo tayari hujue ana drop out of school. Akidrop out of school, ijapokuwa Kenya tuko na sheria, policy ya kwamba msichana aweza kurudi baada ya kishajifungua, lakini haifuatiliziwi hivyo sana. So unapata yule msichana amezaa na labda hata anaambiwa nani alifanya haya, na kuna zile mila ambazo wale wazazi itafanya wamchukue yule msichana wampeleke kwa yule bwana aliyefanya hayo mambo, waambie huyu ni bibi yako, na story inaishia hapo.
Okay.
Yule msichana hatarudi shule, hatamaliza shule, kwa hivyo hataendelea na masomo, na hiyo ni cycle inaendelea namna hii. Mtoto asiposoma definitely anakosa baadaye ajira, employment.
Yes.
Akikosa employment, poverty tena cycle inaingia hapo, kama vile alivyosema Madam Faith.
Inaendelea. Yeah.
Haikiingia poverty tena hapo ndio umaskini uko hapo, watu hawawezi kula, inabidi sasa waangalie mambo mengine. So empowerment sasa inaingia kwamba this child or this girl is not economically empowered to wafanye angalau business ndogo ndogo waweze kujimudu at the family level.
Powered. Okay.
So inaenda namna hiyo as a cycle. So education wise it interferes, economic it interferes, and then socially at your level unakuwa stigmatized wewe kama msichana mdogo umepata mimba. Nafikiri hiyo ndio inachangia kwa nini watoto pia hawarudi shuleni. Stigmatization, unyanyapaa. Ukishashika mimba katika ile village yako, kila mtu unakuwa anakuzungumza wewe. So that's where actually we need these girls and parents so that we support them and encourage them to take the girls back to school.
All right. Okay.
Kuongezea tu kitu hapo juu ya waziri ni kwamba hawa watoto wetu pia wanasoma wakiwa umri mkubwa.
Kuongezea. Yes.
Unapata mtoto ako 12 years, 16 years, ako standard 4, standard 3. Unaona ule usichana unampata akiwa ako lower classes.
Okay.
Hiyo pia inachangia mahali pakubwa sana hawa wasichana wetu kushika mimba.
All right.
Na nafikiri wazazi, it's a high time wawapeleke watoto kwa wakati unaofaa, especially wasichana.
Okay.